La PCEA Thogoto iliyoko kaunti ya Kiambu kuangaziwa kutokana na kuwatekeleza na kuwadhulumu wakongwe. Makundi ya kutetea haki za wakongwe yamefanya ziara sehemu hiyo kama njia mojawapo ya kuonyesha ushirikiano wao. Aidha, suala la ukosefu wa sheria madhubuti ya kuwalinda wakongwe imejadiliwa kwa kina huku shinikizo likiwekwa katika bunge la kitaifa.
Kuna lile ambalo lilitokea na likatangazwa kwingi, na tunahuzunika kwa maovu ambayo yalionekana, lakini tunasema kwamba mji huu ni wa maana sana. Kwa hivyo twapaswa kuendelea kuuimarisha na kuuboresha, kwa sababu kama mnavyoona una wazee wengi sana, na wazee hawa wanahitaji huduma hii, na siku za usoni miji kama hii itakuwa miji ya maana sana. Ndio mkizunguka hapa mtaona tumefungua mabweni mengine ya kusaidia wazee ambao tunaona watakuja hapa, na kwa hivyo tutaweza kuboresha yale mambo ambayo hatujayafikia.
As we implement the Vision 2030, older people of Kenya have been left behind in all areas, and the most serious is when we reach a certain age, even the insurance companies run away from older people. We need an act of parliament kuhakikisha Mkenya yeyote ako na haki sawa. Haki sawa ni kwamba kwa nini unainsure mtoto wangu na nikizeeka unakataa kuniinsure? Wabunge wetu wanaweza elezea hiyo? Ni lini mtu anakosaga kuwa mwana mtu anapewa huyu ati ni wa insurance na huyu mwingine si wa insurance? Ya pili na ya muhimu zaidi, kwa nini bunge letu limeamua kunominate wa women representative and even the youth representatives, people with disability representatives and not older people?
Tuko na guidelines kutoka social protection, but is that enough? It's not. Tunahitaji sheria, Act of Parliament, ambayo hiyo mambo yote yako incorporated, ndio hata pesa ile ya wazee ikichelewa tuweze kufuatilia. Saa hizi we are holding no one accountable kwa sababu hiyo sio sheria. Ndio unasikia wazee walipata pesa yao January mara ya mwisho, walipata tena July, walipata tena December, because hiyo 2,000 surely.
We are asking the government, we need a legislation for older persons. This is a case, but what about many more cases that might arise in the future and even might have happened, but they were never aired or exposed? So our request to the government, we need to look at the legislation, the older persons legislation in this country. And lastly, let us learn from the mistakes that happen so that we can improve the well-being of older persons in our country.
Na kwingine.